Najua tukio hili la Wanaruangwa sio hapa tu kitaifa, nalo linaonekana na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawaona, anataka kuwasalimia. Sikilizeni salamu zenu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana Wana-Ruangwa wametulia na sasa wanaomba wakusikilize, wapokee salamu zako. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante. Wana Ruangwa oye! Haya, mimi nimepiga kuwapongeza Wana-Ruangwa. Nawapongeza kwa uwanja mzuri sana, uwanja ambao utapandisha soka la Tanzania. Tumepata kufanyia mazoezi sasa wa timu zote, lakini niwapongeze pia kwa sherehe nzuri ya kuzindua uwanja. Asanteni, asanteni, pelekeni kwa salama. Asanteni sana na hongereni.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Wana-Ruangwa wamefurahi kukusikia na wanakutakia kila la heri kwenye majukumu yako, na wanasema wana hamu ya kukuona uweze kufika Ruangwa siku moja wakupokee kwa bashasha na hamu kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Nakuja.
Asante sana.
Mwambie Wana-Ruangwa nakuja.
Asante, asante Mheshimiwa Rais.
Mimi nataka nieleze shukrani zangu kwa Wanaruangwa. Natambua mchakato wa ujenzi wa uwanja huu ulitokana na mawazo yenu na matamanio yenu, lakini mkaamua kutekeleza, mwisho tukaupata uwanja. Hapa kulikuwa na mikorosho mingi, mlitafuta katapila chini ya halmashauri, tukaondoa mikorosho, mkanunua nyasi za asili na mbegu zake, tukapanda nyasi hapa. Kutokana na maji ya eneo hili kuwa sio mazuri, kuwa na chumvi chumvi na magadi, nyasi tukaona haziwezi kutufanya uwanja huu ukatumika wakati wote. Wana-Ruangwa, kwa kweli sina cha kusema, nimefurahi kiasi ambacho na nawashukuru kiasi ambacho siwezi kusimulia. Maamuzi yenu ya kuchangia mlicho nacho na kuwezesha na kuupata uwanja huu wa nyasi bandia leo hii ndio kushuhudia hapa. Naomba kila mwana Ruangwa popote ajipigie makofi. Piga makofi. Ridhaa yenu ya kuchangia kupitia mazao yenu na kuratibiwa na halmashauri yetu ndiyo matokeo ya fedha mlizoamua kuzikata kwenye mazao yenu. Hilo duwasha lilolala hapo uwanjani, hilo la kijani, ni manunuzi yaliyofanywa na pesa yenu Wana-Ruangwa. Jipigie makofi Wana-Ruangwa. Tunawashukuru sana Wana-Ruangwa kwa maamuzi hayo ya kuchangia kupitia mazao. Lakini leo hii naona tumeweza kukaa hapa juu wachache, bado tuna kazi ya kuzungusha majukwaa. Nilipokuja kwa mara ya kwanza hapa mkasema tuendelee. Nataka niwaambie msimu ujao tunatarajia kupata vikalio vya upana wa mita 110 upande ule, ili wote mkae kwenye majukwaa upande ule kule muangalie mpira vizuri. Ruangwa oye!